Mtazamaji, huu ni wasaa wa habari za biashara. Karibu. Ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliyofanyika mkoani Tanga Februari mwaka huu imeanza kuleta matokeo makubwa baada ya mkoa huo kuzidi kufunguka kiuchumi, huku wawekezaji wakivutiwa na mkoa huo na kuanza mchakato wa uwekezaji. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya mkoa huo kwa miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Daktari Batilda Buriani amekumbushia azma ya Mheshimiwa Rais ya kutaka mkoa huo urudi kwenye rekodi ya viwanda kama ilivyo awali.
Na juzi tu baada ya ziara yake alivyoondoka, alisema nataka Tanga ya viwanda ninayojua irudi, na kweli juzi tumempata mwekezaji anataka kuwekeza kiwanda cha kutengeneza ambulance. Tayari tumezunguka kumtafutia eneo, anaanza. Lakini tuna mwekezaji mwingine anataka kuanzisha kiwanda cha tumbaku cha kusindika. Na kwa vile mkoa wa Tanga ulikuwa ni mkoa wa tumbaku na tuna wakulima mpaka sasa wanalima tumbaku na tuna eneo la bodi ya tumbaku ya karibu eka 1000 tulikabidhiwa sisi, tulitamani, tulitaka tupande mahindi, walivyokuja hao tukasema tutapanda tumbaku. Kwa hivyo mambo ni makubwa na viwanda vinaendelea kuja kwa wingi sana. Baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais imefungua mambo mengi. Uwanja wa ndege tumesha saini mkataba, sasa hivi ujenzi unakamilika kwa sababu wataanza kudesign na kujenga hapo hapo.
Katika hatua nyingine, katika kipindi cha miaka 4, serikali imetekeleza miradi mikubwa katika mkoa wa Tanga yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 3 katika sekta zote ikiwemo afya, elimu, miundombinu na kufanikiwa kuinua uchumi wa mkoa huo na ustawi wa wakazi wa Tanga.
Fedha hizi zimeenda katika maeneo mbalimbali. Tukianza na sekta ya afya, fedha zilizotoka kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya afya imeenda kuchochea ongezeko kubwa sana wa vituo vya afya, lakini imeenda kuchochea upatikanaji wa dawa, lakini na vifaa mbalimbali.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu amewataka manahodha wa majahazi na wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Wete kutoshiriki katika biashara ya magendo ya karafuu, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria. Tupate taarifa zaidi.
Ziara ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo mengi ameyazungumza na akagusia swala zima la magendo ya karafuu katika wananchi wa JP na magendo ya karafuu.
Kwamba yeyote atakayeshiriki kwenye magendo haya, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, na kama ni chombo kitataifishwa, na yeye mwenyewe tutampeleka, atahakikishwa kwamba amepelekwa chuo cha mafunzo kwenda kuitumikia nchi. Sasa wewe utatizama kwamba wewe una miaka mingapi na ukikaa kule miaka mingapi, ukirudi wewe sijui kama utakuja tena kufanya biashara nyingine yoyote.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa akazungumzia swala la wananchi kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya.
Wale wapekuaji wa mizigo, angalieni vizuri. Ulishapita mtama hapa, mtama ule katikati umewekwa bangi hapa. Kwa hiyo nyinyi mnaochukua mitama huko, mimi leo simtaji nani, lakini nawaambia kuweni na hadhari, kuweni na hadhari. Biashara itabakia kwa biashara, ng'ombe atabakia kuwa ng'ombe na helefu atabakia kuwa helefu. Ile nawaambia bayana kabisa, na wanaofanya hivyo wanajulikana.
Upande wa kuwa taasisi ambazo zimeshiriki katika ziara hii walikuwa na haya kuzungumzia kuhusiana na ziara hii ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba.
Utaratibu maalum wa kukaguliwa na kujulikana huyu anatoka wapi na nature yule abiria anawezekana akawa na dalili fulani au kihatarishi fulani. Kwa hiyo abiria kikawaida anaangaliwa kwa jicho jingine tofauti na mzigo. Kwa hiyo tafadhali naomba kwamba tusichanganye mizigo na abiria.
Bandari ya Wete inatoa asilimia 75 ya mzigo wa tani kuliko bandari zote zilizobakia kwa Pemba. Kwa hivyo kuna mahitaji ya ulazima ya kujenga, na tangia mheshimiwa alipokuwa mkuu wa mkoa alitoa maelekezo ya kufanya feasibility studies na alitumia kampuni za kigeni kuangalia namna gani bandari itakuwa kutokana na mahitaji ya sasa ya Ya bandari.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Masanja Mabula.
Naam, shukrani Masanja Mabula kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, basi ndivyo ambavyo anatamatisha habari za biashara, na muda mfupi kuanzia sasa tuende mapumziko mafupi. Utaenda kuungana naye Witness Alano Singalawa Winga Tereza katika upande wa habari za michezo pamoja na burudani.